Amen. Katika mtiririko wetu wa mafundisho na masomo ambayo tumeendelea kuyaachilia kwa siku kadhaa zilizopita na mpaka sasa, ni kwa habari ya namna ambavyo adui amekuwa akifanya kazi kwenye maisha yetu na hasa kwenye mazingira ambayo tumekuwa hatuoni kwa macho ya nyama. Na kitu ambacho nimekuwa nikikifanya madhabahuni ni kujaribu tu kukuonyesha baadhi ya maeneo ambayo adui anayatumia kuhakikisha anapambana na maisha yako. Nimejaribu kukufunulia baadhi ya sehemu ambazo huenda ulikuwa unazichukulia poa, ulikuwa unazichukulia kawaida, na hasa pale ambapo adui anatengeneza uvivu kwenye maisha yako na unajikuta ni mtu wa kawaida. Yaani unatamani mabadiliko kwenye maisha yako, lakini inapokuja swala la kuchukua hatua ili uende kwenye mabadiliko yako, unajikuta unashindwa kabisa. Ni kweli unatamani utoke labda kwenye roho ya umasikini, lakini unapokuja kupewa kanuni za kufuata za kiroho, unajikuta unashindwa kuzifanya. Ni kweli unatamani kabisa utoke kwenye magonjwa, utoke kwenye mashimo ambayo adui wakati mwingine amekuweka huko, lakini tunapokufundisha kwa habari ya kanuni unashindwa kabisa kuzichukua, unashindwa kabisa. Tunaeleza kwa habari ya umuhimu wa maombi, umuhimu wa mifungo, kuamka usiku na kuomba, labda kusoma Biblia. Hivi vitu vyote tumekuwa tukieleza, lakini kwa bahati mbaya tumekuwa wasikilizaji, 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 na linapokuja swala la kuchukua hatua ndo tumejikuta tunakwama hapo. Yaani changamoto inaanzia hapo. Sasa nimejaribu kwa uchache kabisa kukuonyesha namna ambavyo adui anaingia kwenye maisha yako, namna ambavyo kuna milango ambayo unairuhusu mwenyewe kuifungua ili adui aingie kukutawala, na tumejikuta tunafanya hivyo vitu bila hata kujua. Wakati mwingine tumejikuta na hivi vitu vinatokana na uzembe wa kiroho, vinatokana na ukawaida, kuchukulia wokovu kawaida, kuchukulia maisha ya kiroho kawaida. Yani tunaishi normal, tunaishi kawaida. Na ndio maana nilikusomea maandiko jana, nilikwambia neno la Mungu limeeleza kwa habari ya kuamka wewe ambaye unasinzia. Tumeelekezwa kwa namna ambavyo tunatakiwa tuwe active katika maisha yetu ya kiroho, vinginevyo tunapigwa hapo. Sijui kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Vinginevyo tunakwama hapo. Sasa tunataka to go deeper kidogo, nataka nikusogeze ndani kidogo. Kuna vitu nataka nikusogeze, nikueleweshe na niweke ufafanuzi wa kueleweka kabisa, kwa sababu wakati tunaendelea na haya mafundisho, namshukuru sana Roho Mtakatifu, kuna maelekezo ambayo ametupatia na mimi nitakupatia, wala hata usijali. Kwa siku ambazo zinaendelea nitakupatia. Kuna maelekezo ambayo ameachilia kwa habari ya mwezi wa saba. Manake mwezi wa saba kuna kitu ambacho tunaenda kukifanya, na ni kitu ambacho kinaenda kuinua maisha yetu ya kiroho, ni kitu ambacho kinaenda kuachilia majibu yetu, ni kitu ambacho kinaenda kuachilia neema mpya, ama naweza nikasema majira mapya, new season inaenda kuonekana kwa mwezi unaofuata. Kwa hiyo wakati mwingine endelea tu kuwa connected kwenye madhabahu, kwa sababu Mungu anakuwazia yaliyo mema wakati wote. Hata neno lake linasema na wawazia yaliyo mema, kuwapa ninyi tumaini. Manake haijalishi unakutana na mambo mangapi, haijalishi maadui wameinuka kwa kiasi gani, haijalishi vita inajitokeza kiasi gani, lakini kumbuka neno ambalo linasema na wawazia yaliyo mema. Yapi? Kuwapa ninyi tumaini katika nyakati ambazo ni ngumu, katika nyakati ambazo haziwezekani kwako, katika majira ambayo ni magumu kwako, lakini Mungu ndo anaachilia tumaini lake, to give you hope, kuachilia tumaini lake. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na unatamani zaidi kuwa na mawasiliano na sisi, unahitaji ushauri wa kiroho ama maombi na maombezi, sometimes unaweza ukapiga simu ama ukatuma ujumbe wako, na kuna namna tutaanza kukusaidia kuanzia hapo, kwa sababu sisi tunatamani tukushike mkono na tunatamani tuwe na idadi kubwa sana ya watu ambao tunawaelekeza nini cha kufanya, kwa sababu nitakapokushika mkono nitakupa kanuni, nitakuelekeza nini cha kufanya ili uanze kupiga hatua na umuone Mungu wako, kwa sababu mimi ninachotaka umuone Mungu wako. Sasa unamuonaje Mungu wako? Ni kwa kanuni ambazo tutaendelea kuziachilia madhabahuni na zitakusaidia step by step by step by step, utaanza kumuona Mungu kwenye maisha yako. Na kwa somo lililopita nilikupa maelekezo wakati mwingine namna ambavyo unaweza ukatengeneza mazingira ya kupokea majibu ya maombi yako. Umeomba sana, umelia sana, lakini sometimes kuna formula ambayo haujaiweka, sometimes kuna kanuni ambayo haujaiweka. Unajua kuna kitu ambacho Mungu anakitaka kwenye maisha yako siku zote. Mungu hataki wewe kuwa wa kawaida. Mungu hataki wewe kubaki vile vile. Yaani kama ambavyo umekuwa ukiomba mwaka juzi, ndo ukaomba mwaka jana, ndo ukaomba mwaka huu. Yaani hakuna kitu ambacho unajiongeza, hakuna kitu ambacho kinaongezeka kwenye maombi yako. No, utabaki pale pale, kwa sababu usipofanya kitu kipya kwenye hatua zako, usitegemee mabadiliko mapya kwenye maisha yako. Sijui kama umeelewa ninachokizungumza. Kama hautakuwa extra, hautago extra mile, usitegemee maisha yako na yenyewe akaenda extra mile. Manake kusogea kwa maisha yako ama maendeleo katika maisha yako yanategemewa na maamuzi fulani ambayo utayafanya na haujawahi kuyafanya before, haujawahi kuyafanya kabla. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama unatamani kitu kipya kwenye maisha yako, manake nakubidi ufanye jambo jipya. Sasa uwezi ukabaki kuwa ni mtu wa kuomba tu vile vile kiukawaida, alafu unategemea Kitu kipya kwenye maisha yako cha kiroho. That is impossible. Haitawezekana kabisa. Yani haiwezekani unaomba tu dakika 2 unaingia kulala. Unaomba tu ukipata matatizo. Unaomba tu dakika chache kwa sababu unaenda kazini. Unaomba tu kwa sababu unataka ulale usikabwe usiku. Yani maombi yako yamekuwa ni ya matukio, alafu you expect Mungu aingilie kati maisha yako. Ni kitu ambacho hakiwezekani, wala sikukatishi tamaa. Najaribu kukwambia tu ukweli ambao ni ukweli na ni ukweli, na hautamuona Mungu. I'm telling you, hautamuona Mungu. Yani unategemeaje kitu kipya kama wewe haufanyi mambo mapya? Kwa sababu jambo jipya utakalolifanya kwenye maisha yako ndo litatengeneza kitu kipya kwenye maisha yako. Wewe sio mtu wa mifungo kabisa. Una miaka mingapi kila siku unahangaika na unapambana kufunga tu masaa 12? Lini utasogea hata kufunga masaa 24? Yani Mungu anachokitaka kwako, Mungu anatamani extra mile. Nitakusomea maandiko yako wazi kabisa na utaona vile ambavyo Mungu anaonekana kwa wale ambao wanapiga hatua moja zaidi. Mungu anaonekana kwa hawa watu, lakini mpaka leo tunakimbizana na masaa 12 na utu uzima tulionao mpaka leo. Na wakati mwingine hata kuna watu hata masaa 12 bado imekuwa changamoto, na ni mtu mzima kabisa na miaka yake ya kutosha, mtu mzima kabisa, lakini unajikuta anasema akiingia jikoni anajisahau anakula, anasema akifika sijui saa 6 njaa inamuuma inabidi ale. Huyu mtu nataka nikwambie, kama anazungumza na wewe bado hujakutana na shida, na ole wako uje ubanwe kwenye kona na shetani. Nimekuwa nikizungumza hili kila siku. Ndo pale ambapo utamlilia Mungu na Mungu hatasikia, kwa sababu wakati mzuri wa kuomba ni wakati wa amani. Majira mazuri ya kuomba ni majira ya amani. Muda mzuri wa kuomba, watu wamekuwa wakiuliza naomba saa ngapi? Muda mzuri wa kuomba, muda mzuri wa kuomba ni muda ambapo everything is okay, kila kitu kipo sawa, kwa sababu haya majira ya kila kitu kipo sawa ndo majira ambayo watu wengi sana wanajisahau. Wanajisahau kutoa sadaka, wanajisahau kwenda kanisani, wanajisahau kuingia kwenye maombi, wanajisahau kufunga, kwa sababu kila kitu kipo sawa. Na unapoona kila kitu kipo sawa, usijisahau na ukadhani kwamba shetani amekuacha. No, shetani anapanga mipango ya kuja kuanza kuangusha kitu kimoja baada ya kingine, kwa sababu unajikuta umelala. Unajikuta umelala. Ndio maana neno la Mungu linasema adui alikuja akapanda magugu wakati ambapo watu wamelala. Watu wamelala, adui akaja akapanda magugu. Muda mzuri wa kuomba ni muda ambao kila kitu kipo shwari. Wakati mzuri wa kuomba ni wakati ambapo tabasamu lako na mwenzako bado lipo, tabasamu lako na mume wako na mke wako bado lipo. Wakati mzuri wa kuombea watoto ni wakati ambapo bado wana afya njema, bado kwenye masomo yao wanafanya vizuri. Wakati mzuri wa kuombea biashara yako ni wakati ambapo biashara imepamba moto, imechangamka, biashara nzuri haina madeni mengi mengi. Wakati mzuri wa kuombea maisha yako ni wakati ambapo kila kitu kipo sawa. Na nataka nikwambia kwamba muda mzuri wa kuingia kwenye mifungo tena mirefu ni muda ambapo friji lina kila kitu na jiko lina kila kitu, na ndo muda ambapo unasema I leave everything, naacha kila kitu hapa, nataka ni focus na Mungu. Muda mzuri wa kuingia kwenye maombi nyakati za usiku ni ule muda ambapo unaacha kitanda, na ni kitanda kizuri, chumba chako kizuri, unakipiga chini kwanza, unasema potelea mbali, hiki kitanda hakitanisaidia nitakapoingiwa na shida, hiki kitanda hakitanisaidia nitakapokutana na changamoto. Unaachana na kitanda, unaenda kupiga magoti sehemu, unalala chini, unamtafuta Mungu. Mtafuteni Mungu, mtafuteni Mungu kwa bidii. Maneno ya Mungu yanatueleza haya mambo wazi wazi kabisa. Muda mzuri wa kumtolea Mungu sadaka. Usisubiri ukaja kuanza kufilisika ndo unaanza kupambana, nitapata wapi zaka, nitapata wapi malimbuko, sijui nitapata wapi sadaka ya mbegu. No, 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 no. Wakati mzuri wa kumtolea Mungu sadaka ni wakati ambapo biashara zako zinaendelea vizuri, ni wakati ambapo upo kwenye ajira na unalipwa mshahara, ni wakati ambapo umewekeza sehemu na unaona matokeo yake. Ndo wakati ambapo unataka uwe na moyo na unatakiwa kuwa na moyo wa kumtolea Mungu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Nyakati nzuri za kumtafuta Mungu ni nyakati nzuri. Sijui kama hii sentence imekuchanganya, lakini nyakati nzuri za kumtafuta Mungu ni zile nyakati nzuri. Usisubiri nyakati mbaya ndo uje umtafute Mungu. Hali yako itakuwa ngumu sana. Pale ambapo unalazimisha kufunga kwa sababu kwenye friji hakuna kitu, pale ambapo unalazimisha kuomba, unaamka usiku unaacha kitanda kwa sababu mume anakupiga, unaamua sasa siwezi hata kulala naye, kwa hiyo unatafuta plan B ya kuingia kwenye maombi kwa sababu hauwezi ukalala kitanda kimoja na mwenzako. Pale ambapo unatamani sana kuamka na kuomba kwa sababu kuna maroho yanakuja usiku na yanakuvamia, unakabwa, unachezewa, unapigwa. Kwa hiyo unaona kuliko kulala nikabwe, bora niamke niombe. Nisikilize, hizo nyakati ni mbaya na usizisubiri zije, usizisubiri zije. Anza kumtafuta Mungu mapema, anza kumtafuta Mungu mapema. Natamani nikusogeze katika andiko letu la siku ya leo, alafu nikamilishe na wewe. Lakini ratiba nzuri sana Roho Mtakatifu anaendelea kuipanga kwa habari ya mwezi unaofuata. Kuna vitu vipya vizuri na Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yetu. Kama nilivyokuambia, labda wakati Mwingine unakuwa unatamani kabisa kuwasiliana na madhabahu, unatamani kabisa kuwasiliana na mtumishi, unaweza ukapiga simu. Nambari ya simu ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Lakini pia unaweza ukaendelea kufuatilia vipindi vingi ambavyo tunaendelea kuviachilia kwenye YouTube channel yetu, na hakikisha una subscribe, itakusaidia sana. Mara kadhaa tunapoweka ibada unakuwa unakutana nazo hata kabla hujapokea link, unajikuta unapata ibada zetu na zinakuwa zinaendelea kujenga maisha yako ya kiroho. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Bidii inahitajika. Nimekufundisha takribani siku kadhaa hapa, nimekufundisha kwa namna ambavyo unatakiwa uache kulala, punguza kulala, namna ambavyo unatakiwa uwe serious na uwe makini na kanuni na ahadi za Mungu. Nimekueleza na wewe ni shahidi. Leo nataka nikupe maandiko machache sana ambayo yatatusogeza tena sehemu nyingine ya kukuonyesha namna ambavyo bidii yako inahitajika katika kumtafuta Mungu. Nisikize nikwambie. Unaweza ukawa unafunga, unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa unakesha, unaweza ukawa unatoa sadaka, unaweza ukawa unaenda kanisani, unaweza ukawa unasoma Biblia, chochote cha kiroho unaweza ukawa unafanya, lakini usipoonyesha bidii hakuna matokeo utayapata. Kwa sababu wangapi leo hii wanaingia kwenye majengo ya kanisa, lakini wangapi ambao wanatendewa na Mungu? Ni wachache sana, ni asilimia chache. Na huenda hata wewe ni shahidi, unaona kabisa mbona kuna watu wachache wakiomba wanabarikiwa, sisi wengine mbona hatubarikiwi? Wangapi leo hii wako hapa madhabahuni? Nataka nizungumze na wewe. Wako hapa madhabahuni, tukizungumza kwa habari ya userious, wale ambao wanaonyesha bidii ni wachache, ni wachache. Na moyo wako hata sasa hivi nazungumza na wewe unakusuta kabisa. Mara ngapi nakufundisha kwa habari ya mifungo, kwa habari ya kuomba, lakini mbona hautilii maanani hivi vitu? Mbona hautilii maanani? Nimezungumza na wewe mara ngapi kwa habari ya kumtolea Mungu sadaka, lakini bado unachukulia vitu kawaida? Ni mara ngapi umesema potelea mbali, acha nimtolee Mungu hii sadaka nzuri, kwa sababu natamani kuona mabadiliko kwenye maisha yangu? How many times umechukulia hilo serious? Ni mara ngapi? Lakini leo hii tukiendelea kuzungumza hivi, wakati mwingine unakata tamaa, unasema Mungu hayupo, hanijali, Mungu anawapendelea watu wengine, Mungu anawakumbuka watu wengine. Umewahi kuonyesha bidii katika kumtafuta Mungu? Wakati wengine wamelala, wewe unaamka unamtafuta Mungu. Unadhani ya kwamba Mungu ni kiziwi, hawezi kukusikia? Unadhani ya kwamba Mungu haoni ya kwamba umeacha kitanda umeamua kumtafuta yeye? Unadhani ya kwamba Mungu haoni? Mimi nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukaweka bidii. Wakati wengine wanatoa chenchi chenchi kama sadaka, wewe amua kutoa sadaka nzuri, alafu uone kama hautamgusa moyo wa Mungu. Wakati wengine wanalala usiku wanakoroma, wewe piga chini usingizi, achana na usingizi, nenda kapige magoti sehemu, anza kumlilia Mungu, uone kama Mungu ni dhalimu, uone kama Mungu hatakutendea kwenye maisha yako. Si kama kuna mtu anaelewa. Wakati wengine wapo comfortable, hawawazi hata kwa habari ya mifungo, wewe ingia kwenye kufunga. Usisubiri tu nyakati za Ijumaa ama siku zote ambazo tunatangaza madhabahuni. Wakati mwingine ongeza siku yako mwenyewe ambayo unaijua mwenyewe, alafu ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Wakati wengine wanasema wako busy, hawawezi kusoma neno la Mungu mpaka siku ya Jumapili, wewe soma neno la Mungu Jumatatu, ingia Jumanne, tumia hata dakika 15 soma neno la Mungu. Jumatano soma neno la Mungu, Alhamisi, Jumaa, siku zote tengeneza ratiba ya kusoma neno la Mungu. Hiyo ndo juhudi na bidii ambayo Mungu anaitaka ili aonekane kwenye maisha yako. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17, neno la Mungu linasema nawapenda wale wanipendao, akaweka koma, anaendelea mbele anasema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake anaowapenda ni wale wanaompenda, inaishia hapo. Lakini kuna kundi lingine nataka nikuonyeshe hapa. Kuna makundi mawili kwenye hili andiko, Mithali 8:17. Kuna makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni wale wanaopendwa na Mungu kwa sababu wanampenda. Anasema nawapenda wale wanipendao. Kwa hiyo kuna kundi la kwanza ambalo linampenda Mungu na Mungu anaamua kulipenda, hilo ni kundi la kwanza. Lakini kuna kundi la pili ambalo neno la Mungu linasema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake wale wanaompenda Mungu kuna uwezekano mkubwa sana wa kutomuona Mungu. Wale wanaompenda Mungu hawawezi wakamuona Mungu kwenye kazi zao. Wale wanaompenda Mungu hawawezi wakamuona Mungu kwenye biashara zao. Hawamuoni Mungu kwenye mahusiano yao. Lakini wanaomtafuta kwa bidii lazima, surely kabisa watamuona. Sina muda wa kutosha. Natamani nikupe maandiko mengi ambayo yatakujenga na yatakusaidia. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 13 mpaka wa 14. Naomba nikusomee. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi mtanitafuta na kuniona. Yani sio tu mtakaa comfortable na kuniona. No, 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 no. Kuna hatua zinahitajika. Neno la Mungu linasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Manake usipomtafuta hauwezi ukamuona. Usipomtafuta unamuona wapi Mungu? Unamuona wapi Mungu? Anasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Anaendelea anasema nami nitaonekana kwenu. Anayezungumza hivi ni Bwana. Anasema nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza.
asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Manake Mungu ana uwezo wa kurudisha na kurejesha nyakati ambazo zilikuwa mbaya. Mungu ana uwezo wa kutengeneza asubuhi yako. Mungu ana uwezo wa kutengeneza majira yako. Mungu ana uwezo wa kutengeneza ndoa yako. Mungu ana uwezo wa kutengeneza watoto wako. Mungu ana uwezo wa kutengeneza uchumi wako. Mungu ana uwezo wa kutengeneza mahusiano yako. Mungu ana uwezo wa kuponya ugonjwa wako. Chochote ambacho unahitaji kwa Mungu kuna uwezekano wa kutendewa endapo utamtafuta kwa bidii, kwa moyo wako wote. Anasema ukinitafuta kwa moyo wako wote, mimi Bwana nitaonekana kwako. Sio kwamba Innocent Mashauri ndo ataonekana kwako, no. Anasema mimi Bwana nitaonekana kwako endapo utanitafuta kwa bidii. Nambari yetu ya simu ni 0758708804. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Endelea kufuatilia madhabahuni. Mafundisho ya neno la Mungu bado yanaendelea, na sehemu inayofuata nataka nikupe kanuni sasa ambazo zitakusaidia katika kuchukua hatua ya ziada ili uweze kumuona Mungu kwenye maisha yako. Unafanyaje ili uweze kumuona Mungu kwenye maisha yako? Kwa sasa nikutakia wakati mwema. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Shalom.